Yani mnakuwa mmemaliza kufanya mapenzi, yule mwanaume anaondoka direct, yani amemaliza tu ametoka moja kwa moja ameondoka, hata mazingira pale kitandani, ama mko mnafanyia kitandani au mnafanyia wapi, anaondoka. Wakati hicho kitu sio sahihi. Kwa upande wa mimi kinanikera. I would like ustay at least dakika 10, 15 tuzungumze, kama tutaenda kukoga tukakoge wote, rather than umemaliza popo umetoa umeondoka. That's not good and inakutoa, unakuwa uncomfortable, lakini unahisi hujafanya kitu na yule mtu wako labda haukuwa kama ambavyo ali expect uwe. Unajiuliza maswali mengi, unakuwa uncomfortable with the situation. So what's good, at least ukimaliza kufanya na kufanya mapenzi na mpenzi wako au mume wako au mke wako, mwanaume usikimbilie kuondoka. Just stay there, mweke kifuani, talk to her. Muda ule si tukimalizaga mambo yetu yale, huwa tunapenda kuzungumza wanawake. Unaanza kuelezea vilivyoko moyoni, kama kuna kitu alikukera, ndo muda, yes, kuna muda ndo muda ambao sasa ume release kuna vitu, right? Unahisi kwamba sasa ndo muda ambao anaweza kukupa attention, lakini watu wengi, baadhi ya wanaume huwa wanakimbia huo muda, wakishamaliza wanakimbia zao, wanaendelea na mambo mengine, wakati unatakiwa stay there. Mimi nije kama nikukusafisha, mimi ndo nikusafishe. Mimi nikachukue taulo nikufute, mimi niingie bafuni nijisafishe nirudi.